Nimetoa shukrani kwenu nyote kwamba mmefika kwenye wito wetu Jukwaa la Katiba Tanzania, na kwa kweli tunashukuru kwamba tumechukua muda kusubiriana, kwa sababu jambo ambalo limetuleta hapa siku hii ya leo na saa kama hii ni swala muhimu sana la kitaifa. Sisi Jukwaa la Katiba Tanzania huwa tunajishughulisha na masuala yote yanayohusiana na katiba, sheria nazo ni mambo ya katiba, na ndio sababu tupo hapa leo, hasa baada ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kutangaza kwamba serikali yake iko radhi na iko tayari kuona nchi yetu inapata katiba mpya. Na kama mtakumbuka, mchakato wetu wa kutafuta katiba mpya ulikwama mwaka 2014. Lakini niseme kwamba sisi labda kidogo tuweze kuelewana vizuri waandishi wa habari kwamba ni kwa nini Jukwaa la Katiba tuko radhi na tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata katiba mpya. Ni kwa nini tunaumwa na hilo jambo na tuko tayari kusaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuhitimisha, yani kufikia lengo lake hilo la kutaka kuona nchi hii inapata katiba mpya. Niseme kwamba kwa wale ambao najua wengi wenu waandishi wa habari ni vijana wa umri mdogo, niwaambie kwamba nchi yoyote duniani inapopita kwenye mabadiliko makubwa, inapofanya mabadiliko makubwa au hata inapata madhara makubwa, kwa mfano ya vita, huwa inarudi kuangalia katiba yake na kutengeneza katiba mpya ili wasiende kwenye maafa yale kama vile. Lakini kwetu Tanzania hatujapata kitu kama hicho, ila mwaka 92 tulikuwa sisi hapo nyuma tulikuwa kwenye mfumo wa siasa za chama kimoja. Tunajua kwamba kwenye siasa ndio tunapofanya utaratibu wa kupata viongozi bora wa kuendesha nchi yetu kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, actually ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya juu ya urais. Na kwa hiyo kwenye siasa ndio tunapata viongozi, na usipopata viongozi bora usitegemee kupata maendeleo makubwa katika nchi yako, kwa sababu kwa taratibu kabisa viongozi bora ndo anachukuliwa kama rasilimali namba moja ya kuchochea maendeleo ya taifa lolote duniani. Ukiona taifa lolote duniani ambalo limepiga maendeleo makubwa, ujue kabisa taifa hilo kila wakati linakuwa makini kuhakikisha kwamba chaguzi zake zinazaa viongozi bora. Viongozi bora maana yake nini? Ni viongozi wanaosikiliza wananchi, wanaotekeleza yale mambo ambayo wananchi wanayataka, waone maisha yao yanakwenda vipi, na kwa hiyo wanasimama kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo huo mwaka 92 tulivyobadilisha mfumo wa chama kimoja, tulikuwa na siasa za chama kimoja, tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Hatukutengeneza katiba mpya. Hatukutengeneza katiba mpya ambao ungewezesha nchi iendeshe mfumo wa vyama vingi ili kupata viongozi bora wanaotokana na vyama vingi. Kwa sababu labda nieleze kidogo pale kwamba wakati wa mfumo wa chama kimoja, usidhanie kwamba nchi ilikuwa na viongozi, ulikuwa nazaa viongozi ambao sio bora. Walikuwa na utaratibu mzuri ambao wa kupata viongozi bora na mifumo ilikuwepo. Yaani kwa maana kwamba, nitoe mfano tu kwamba kulikuwa na kanuni kwamba kwanza mtu ambaye labda ni mtu ana pesa, hajulikani pesa yake amepata wapi. Huyo hata kwenye nani tu ile chaguzi za awali alikuwa anapigwa chini, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mtu ambaye amepata fedha ambazo hazijulikani ametoa wapi, akipata madaraka ataenda kutumia madaraka yale yake kwenda kupora mali za wananchi, kwenda kurudisha alikozipata hizo pesa. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa anatumikia wale waliompa pesa badala ya kutumikia wananchi. Kwa hiyo, lakini cha pili kikubwa ni kwamba hata kama ulikuwa wananchi wote wa eneo lako, kwa mfano kama ni kijiji chako au ni kata yako, ni diwani unataka kugombea, Au ni jimbo lako unataka kugombea, hata kama chama wakati wa kura za awali kila mahali wangaambiwa sisi tunamtaka, unaitwa nani? Tobias. Tobias ndo tunamtaka awe mbunge wetu. Hawezi kuambiwa amepita bila kupingwa, bila kupigiwa kura kwenye sanduku huru la kura. Yaani sanduku huru ni kwamba kampeni zimefanyika, Tobias ameeleza kwamba yeye atafanya nini wananchi kwa muda wa miaka 5 atakayokuwa madarakani, na wananchi wajiridhishe kwamba kweli akiwa madarakani atatufanyia hilo jambo, atapigiwa kura, kwa sababu watajua kwamba labda watu 20 walimkataa, watu ngapi walimkubali. Kwa hiyo ndio ulikuwa utaratibu. Lakini tunapoona sasa baada ya nchi yetu kuingia kwenye vyama vingi na haikuweka utaratibu wa kikatiba wa jinsi ambapo viongozi watapatikana, nchi itapata viongozi bora, madhara yake tumeona, cha kwanza kwamba hata hizo siasa za vyama vingi zimekuwa kama ni uadui. Mtu akiwa kwenye chama cha siasa cha vyama vingi anaonekana kama ni adui wa taifa. Sio kama mnanielewa. Tumeona chaguzi jinsi ambavyo zimekuwa zikiendeshwa kwa namna ambayo inakuwa kama vita. Watu wanauawa wakiwa kwenye kampeni, watu wananyimwa, wananyang'anya fomu zao wasiende ku vyama vya upinzani. Hasa nazungumza mimi sina chama chochote, ukiona nasikia hapa nazungumza hapa. Sina chama chochote cha siasa nahusiana nacho. Utaona wananyang'anywa fomu, wanafanyika figisu kwa sababu hamna mfumo wa vyama vingi. Basi wala walioko madarakani wakiingia madarakani muda wao wote mwingi unakuwa ni kutafuta kwamba uchaguzi ujao tutaingiaje. Kwa hiyo kutumikia wananchi wala kusikiliza wananchi kunakuwa hakupo. Mtu anafikiria tu uchaguzi ujao nitabakije madarakani, niwe wananchi niwatumikia au sikuwatumikia. Kwa hiyo ndio hasara kubwa tulionayo. Lakini hasara kubwa inayotokana na hicho kwamba mtu anang'ang'ania kuwepo madarakani kwa mfano, ni kwamba makuadi wa dunia wa soko huria wameitumia upenyo huo kuja kupora mali hapa Tanzania. Unaona mali za Watanzania nyingi zimetolewa kwa watu kwa mikataba ya hovyo, na hata sasa hivi kuna mkataba wa hovyo wa bandari. Ni kwa sababu hiyo kwamba kama nchi yetu ingekuwa na katiba nzuri ya kusimamia chaguzi za vyama vingi, tupate kila wakati viongozi bora, siamini kama lile bunge kwa mfano lingeweza kupitisha mkataba wa ovyo. Kwa hiyo tuko hapa sisi kama Jukwaa la Katiba Tanzania, tukiona kuna umuhimu mkubwa sana kwa taifa hili kuweza kuingia kuwa na katiba mpya ili tuweze kuendesha mfumo wa vyama vingi kwa maslahi ya Watanzania, kulinda rasilimali zetu, kuweza kuwa na viongozi bora, viongozi ambao wanasikiliza wananchi, viongozi ambao wanatenda kwa maslahi ya wananchi, viongozi ambao hawaendi madarakani kwa ajili ya kupata maslahi yao. Kwa hiyo sisi tumeona ili tuweze kumsaidia rais, ili tuweze kumsaidia rais aweze kufikia hiyo azima yake, kwa vile ameshatangaza kwamba kutakuwa anataka kuona nchi inapata katiba mpya. Tunajua mfumo ile utaratibu wetu wa kupata katiba mpya ambao ulianzishwa na Rais Jakaya Kikwete ulikwama mwaka 24. Na ulikwamaje? Tunajua kabisa kwamba pale maoni aliyokusanya Warioba walivyopeleka kwenye bunge la katiba, bule bunge la katiba likawa na ule mgogoro, na kwamba ile sheria ya mchakato wa katiba ilikuwa haina vipengele vya kuwarudisha, kwa hiyo watu wengine wakatoka. Kwa hiyo mchakato wale wengine wakaendelea wakasema lazima tuendelee zege halilali, wakaenda kutengeneza katiba pendekezwa, lakini haiakisi yale maoni ambayo Jaji Warioba alikuwa amekusanya kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wakachukizwa kwamba hii katiba gani inatokezwa. Kwa hiyo tuko hapa sisi kwa sababu ya kusaidia nchi yetu ipate katiba mpya. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia hilo. Na kwa maana hiyo kwamba kwa kushirikiana na wadau wengi tumeweza kutengeneza sheria za mfano. Sheria ya mfano ina kwenye swala la sheria ya mabadiliko ya katiba kwamba tutaendeleaje tuweze kupata katiba mpya, lakini pia sheria ya mfano ya kufanya kura ya maamuzi tukifikia katika lengo hilo. Ni kazi kubwa, imepitia makundi mengi, Imepitia hii sheria za mifano tumeipitia mpaka vyombo vya serikali, mpaka kule Zanzibar, mpaka bungeni, tumepitia mpaka kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo sasa tumeona tuilete hapa ili Watanzania wote wajue kwamba tayari kuna mchakato ambao tunaweza kumsaidia nao rais. Baada, tofauti na yule waziri ambayo nafasi yake imechukuliwa, waziri wa katiba alikuwa amesema, oh, tutaanza mchakato wa katiba kwa kuelimishana. Wakati wa tume ya Warioba ilivyokuwa imeenda kwa wananchi, ilikuwa inawasomea ile katiba ya mwaka 97, inatoa elimu na wananchi walikuwa wanatoa maoni kwamba aha, sisi hapa tunataka tubadilishe hiki. Kwa hiyo sisi tumeona tutengeneze hizi sheria za mfano ili wanaohusika serikali iweze kuona kama wanaona zinafaa, nchi iweze kupata katiba mpya na kwa wakati husika na kwa mapema, ili tuweze kuondoa nchi yetu hapa ilipofika. Jamani, nataka kusema waandishi wa habari, hapa Tanzania tulipofika sasa tunahitaji kusimama kwa pamoja bila kujali vyama vyetu vya siasa wala ambao wana vyama vya siasa. Tusimame wote kama watu tunaosimama na jamhuri. Mimi nasimama na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wenzangu, kwamba nchi yetu tuweze kukaa vizuri, kujitawala vizuri, lakini tunaweza kufanya hivyo tu kama tunakuwa na katiba mpya ambayo itaweka taratibu zilizo safi, ambazo mfumo wa vyama vingi unaweza kushindanishwa, vyama vitashindanishwa kwa sera, wagombea watashindanishwa kwa sera na sio kwa fedha zao au wanamfahamu nani, ili nchi hii iweze kupata viongozi bora ambao watatumikia taifa hili. Tutoke kwenye huu umaskini tulionao. Umaskini tulionao ni pamoja na kwamba tuna maelfu ya vijana wanamaliza chuo kikuu leo hawana ajira, wako mtaani, na wengi unajikuta wamevuta bangi kwa sababu ya psychological effect na mambo mengi ya aina hiyo. Tukiweza kuondoka hapo, lakini wakati kuna vijana wako mtaani wanavuta bangi wa chuo kikuu waliosoma vizuri, wako watu wachache ambao wamejimilikisha kila kitu cha Tanzania, mali za Tanzania, kwa sababu wamepata nafasi ya uongozi. Mtu anajua kabisa akipata nafasi ya waziri basi hapo ameshatoka vizuri, atakuwa bilionea. Kama alikuwa hajawahi kushika mabilioni, atakuwa ni bilionea na trilionea kwa sababu amepata nafasi za uongozi. Lazima tuiponye nchi yetu iondoke hapo, ili rasilimali za taifa zisimamiwe vizuri, ziweze kusaidia wananchi wa Tanzania. Naomba niishie hapo. Samahani kwa kuchukua muda mrefu. Niliona tukiwekana vizuri kama waandishi wa habari tutaweza kuisaidia nchi yetu ili azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha katika utawala wake anaacha legacy kwamba ameisaidia nchi kupata katiba mpya iweze kutimia. Asante sana.